Wapendwa watazamaji wa Tukutane Bethel TV, ninapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha tena katika mfululizo wetu wa vipindi ambavyo tunaendelea navyo kwenye mitandao. Mmemsikia Mama Chidundo kwenye mitandao akihubiri, mmenisikia nami pia nikihubiri, lakini mmemwona mtoto wetu wa kwanza akihubiri Daniel Chidundo, mmemwona kwenye mitandao mbalimbali, na ninaye kijana wangu amefika kutoka chuoni. Yeye atajitambulisha, anasomea nini. Ni mtoto wetu wa tatu katika familia yetu. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii kwamba na yeye ameokoka, anampenda Bwana Yesu. Sasa baada ya kuwasalimia, tutaambia leo tutaongelea kitu gani. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Enoch Chidundo, nimeokoka na mpenda Yesu, nasoma Mbeya University of Science and Technology, MUST. Niko mwaka wa pili, nasoma kozi ya Technology in Architecture, yaani usanifu majengo, lakini hususan tunadili na teknolojia inayohusiana na majengo.
Basi leo nimeona tuwaletee kipindi cha teknolojia, lakini pia tukiangalia kwenye Biblia inasemaje kuhusiana na teknolojia. Na kabla hatujaenda kwenye topiki zetu, wewe umesema ni usanifu wa majengo. Sasa kwenye majengo kuna teknolojia gani? Maana sisi tunaona watu wanapanga tu matofali na nini, wengine hata hawachori, hawafanyi nini.
Teknolojia ya majengo, tunapoongelea teknolojia ya majengo siku hizi tunaongelea majengo ambayo yanaweza kujiendesha yenyewe, yani yakajizalishia umeme wake yenyewe, yakatengeneza maji yake yenyewe bila kugusa resources nyingine, yani bila kutumia umeme wa nje, yani tunaita smart buildings. Vile vile yani unaweza ukawa na nyumba yako ambayo inajua kabisa muda fulani ukirudi unafanyaga kitu gani cha kwanza, kitu gani cha pili, namna hiyo. Au unaweza ukaiendesha nyumba yako kwa ulinzi na kila kitu kingine bila wewe mwenyewe kuwepo nyumbani. Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo ndo tunasemea teknolojia.
Ndio teknolojia ya architecture hiyo. Hapa duniani, hapa Tanzania kuna nyumba yoyote? Maana umesema smart, sisi huko Tanzania tukisema smart maana yake ni smartphone, ni simu janja. Sasa hiyo umesema smart, sijui.
Smart ni hivyo hivyo, ni kama simu janja yani, lakini tu yani tofauti yake ni kwamba inakuwa kwenye jengo. Zipo nyumba baadhi ya sehemu Tanzania hapa. Smart homes zipo Masaki kule Dar es Salaam, Mbweni Masaki kule ile kule watu wanapojenga jenga sana, kuna nyumba kama mbili nimeziona. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, ila tu tulichotofautiana na wenzetu wa nje ni ile teknolojia inayotumika. Hazipo level moja, zipo lakini ya nje kidogo iko advanced kuliko ya kwetu sisi hapa.
Unafikiri ni nchi gani ambayo inaongoza hapa duniani kwa teknolojia ya smart?
Siwezi kujua, siwezi nikasema moja kwa moja kwa sababu smart homes nyingi zipo kulingana na military base, yani mambo ya kijeshi jeshi na huko na nini. Lakini kwa mimi ninavyoona, kwa ufuatiliaji wangu, naona Marekani sana, USA na nchi za Uingereza kule, Ujerumani kule, UK pale ndo naona ndo zinachukua, yani ndo zina take over, yani ndo watu wanazivamia sana.
Aha.
Wanazichangamkia.
Sasa kwenye Biblia katika kitabu cha Danieli wanasema siku za mwisho maarifa yataongezeka, na kuna kitu ambacho ninataka watazamaji wetu wakifahamu kwa sehemu, kwa jinsi na wewe unavyofahamu na mimi ninavyofahamu. Sasa hivi duniani tunaposikiliza kwenye mitandao wanasema wanaogopa sana kitu kinachoitwa AI. AI, yaani artificial intelligence, na wanakizungumzia sana, na mimi sina ufahamu sana. Okay, mimi ni mwana teknolojia pia, lakini teknolojia yangu mimi ni ya masuala ya chuma. Kwa hiyo wewe mwenzangu, naona angalau kidogo umejaribu kwenda kwenye maeneo mbalimbali, unaweza ukatuelezea kidogo?
Ndio. Tunapozungumzia artificial intelligence kwa lugha rahisi, yani tunasema akili ya kompyuta kwa lugha rahisi ambayo kila mtu anaweza akaelezea, yani uwezo wa kompyuta kujifunza, kukupa majibu.
Yani tunasema the human brain lakini within a box, kwamba tumechukua akili za binadamu tukaziweka kwenye kompyuta. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo sisi tulikuwa tunaweza kufanya inaweza ikafanya artificial, yani kwamba kompyuta inakuamulia kwamba inajua hiki ni hiki, hiki ni hiki. Kwa hiyo hiyo ndo kwa lugha rahisi, hiyo ndo AI, artificial intelligence. Kwa kufafanua zaidi, tayari ipo kwenye simu zetu hizi sasa hivi, simple, yani rahisi, ambayo kila mtu anaweza kaigundua. Kwa mfano, kuna text prediction kwenye message, unakuta kuna baadhi ya maneno ukiandika kwenye simu yako inamalizia. Huyo ulikuwa ni mfano wa AI, lakini haikuwa advanced kipindi kile inaanza kama ilivyo sasa hivi. Tuna magrupu mengi ya kama ChatGPT, Midjourney, Artificial Maker, sijui sound nini, sijui zinabadilisha mpaka sauti za watu, zina imitate sauti za watu, zinaweza zikakutengenezea picha, wewe unaipa tu instructions. Kwa hiyo ndio mfano wa AI kwa sasa hivi.
Hayo magrupu uliyoyazungumza mimi sijawahi kuyasikia. Ni nini? Na tueleze kwa kifupi.
Ah, sawa. Kwa ngoja nianze na kubwa kabisa ambayo nahisi wengi wanaifahamu, sasa wanachuo naona ndo wameichangamkia na watu ambao wanafanya kazi za uandishi. Kuna AI inaitwa ChatGPT. Ile ina version moja mpaka ya nne. Ile ni artificial intelligence ambayo inaweza kukupa majibu yoyote unayotaka, chochote unachokihitaji yenyewe itakujibu, hata kama haijui itatafuta sehemu itakupa jibu. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndo kubwa. Sasa ile inakusaidia kama wewe ni mtu wa vitabu nini, unapenda kusoma, unaweza ukauliza kitabu gani kinasemaje, maoni, yani vile vile, yani kwa mtu ambaye hajui, kama anawasiliana nayo kawaida hivi, kama mtu anapenda kuchat chat na simu, ukimwekea ile ChatGPT akiwa anawasiliana nayo, anaweza asigundue kwamba anaongea na kompyuta, kwa sababu inajua, inajifunza. Ukicheka na yenyewe inajua jinsi ya kucheka vile vile, ukiitania na ile inaweza ikakutania. Kwa hiyo hiyo ndio ya kwanza, ndio ambayo inatumika sana kwa mimi nilivyoiona. Ya pili inaitwa Midjourney. Midjourney ni artificial intelligence ambayo yenyewe hususan inatengeneza picha. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo wewe yani unajua picha haiwezi ikawepo sasa hivi, tukasema tukachukua mfano askofu upo kwenye mwezi, haiwezekani, lakini ile pale kama inakutambua, ukiambia naomba nitengenezee picha ya kwangu nipo kwenye mwezi, baada ya muda tu inakutolea ile picha, animated picture, yani sio halisi, lakini inayofanania na wewe ukiwa mwezini. Kwa hiyo hizo ndo kubwa ambazo tunazitumia. Nyingine ni za sauti, majina yake yamenitoka kidogo, ila ni voice changes kwa watu maarufu maarufu hawa, kwa mfano kina marais wa Marekani, sijui influencers, wanamuziki wakubwa, waigizaji, sauti zao zipo. Kwa hiyo unaweza ukaandika maneno yako unayoyataka, alafu yenyewe ikaenda ikaongea au ikaimba kabisa kama unavyotaka. Kwa hiyo hizo ndo kubwa ambazo naona zinatumika tumika sana.
Mhm.
Ndio,
Unafikiri kwa jinsi unavyoangalia na dunia inakoendelea sasa hivi, hii inatusaidia au inatutisha? Kwa sababu kama nilivyosema katika Danieli, Biblia inasema siku za mwisho maarifa yataongezeka, na tunaona maarifa yameongezeka katika vitu vingi. Kwa mfano sasa hivi unaweza ukapanda mmea, yani ndani ya wiki chache tu, ambao ungechukua labda miezi au miaka ukaanza kuutumia. Lakini sasa kuna hiki kitu ambacho tumekuwa tukikizungumzia, yani AI, lakini pia kuna kitu kinaitwa God's Eye, sijui umewahi kukisikia?
ndio, ndio.
Sasa labda zungumza, halafu turudi kwenye Biblia tuweze kutoa comments zetu kulingana na hali ilivyo sasa.
Sawa. Teknolojia yoyote, kitu chochote kinapotokea kinakuwa kina pande mbili, kina faida na hasara. Hakiwezi, hamna kitu chochote duniani hapa ambacho hakina hasara. AI ni nzuri, inasaidia watu ambao wanaweza kuitumia sahihi, kutafuta researches, resources mbalimbali, kujifunza, Kupata knowledge tofauti ambayo labda mtu ulikuwa huwezi kuifikiria, unaweza ukaipata. Lakini vile vile changamoto inakuja, nilikuwa nafuatilia kwamba kuna baadhi ya nchi tayari zimeanza kutumia AI kama silaha. Kwa mfano tulikuwa tunaona, lakini watu walikuwa hawajagundua kipengele Israel wametengeneza drones ambazo hazina mapilot, zinaenda zinaendeshwa tu, lakini sasa hivi hazihitaji hata kuendeshwa tayari, kwa sababu artificial intelligence yenyewe inapewa tu command. Kwa hiyo itaambiwa bwana, ukiona watu wamevaa rangi fulani, rangi fulani, rangi fulani, tayari yenyewe inajua. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni hasara. Pia umegusia kuhusu God's Eye. God's Eye, kwa wale wasioifahamu, God's Eye ni teknolojia. Kama watu wanapenda movie, kuna movie ya Kimarekani inaitwa Fast and Furious wamewahi kutumia, walionyesha sample, ila ni teknolojia ambayo inahusiana na artificial intelligence yenyewe sasa ni kwa ajili ya kutrack watu. Kwa hiyo kwa mfano mimi nakuhitaji nikukamate wewe, sina haja ya kutuma watu tena. Sasa hivi tu na command God's Eye nakwambia bwana, namtafuta mtu anaitwa jina fulani, sura zake, naingiza tu metric data, napima jicho lako, upana wa pua, yenyewe itajua. Kwenye kamera yote imezimwa, imewashwa, inakutafuta. Kwa hiyo sasa hivi kujificha inakuwa sio ngumu sana kwa sababu ya teknolojia kama hii. Na ndio vita kubwa kati ya Marekani na China, mara wanashtakiana kwamba huyu mmoja anatengeneza weapons, anatengeneza ni nini silaha kwa kutumia AI na mwingine analalamikia mwenzake, ila kiukweli tunajua kwamba wote wanafanya, ila lawama lazima ziende upande mmoja sababu ya siasa na nini, ila ni kitu hatarishi.
Okay, niligusia mimea kidogo. Tunakula matunda yametengenezwa ndani ya muda mfupi, sijui hii ni teknolojia, alafu tutarudi kwenye Biblia inasemaje.
Ndio. Kuhusiana na vyakula hapo tuna kwa mfano kuna mimea siku hizi unaizalisha, yani unakuta muda wake wa kawaida ukiota wenyewe au mtu akipanda ukaimwagilia kawaida, unakuta muda wake wa kukua ni labda kama miezi 6 au mwaka na nusu ndio mmea unaanza kuzaa. Lakini siku hizi kuna mbegu hizi za kisasa zinatengenezwa kwenye maabara, zinachezeshwa, sijui nitamkaje kwa lugha rahisi, ila DNA zile zinachezeshwa. Kwa hiyo unakuta mmea unakuta mtu baada ya kusubiri mwaka mmoja unakaa tu miezi 3 mmea unaanza kuzaa. Sasa kuna daktari mmoja wa Urusi, nimemsahau jina lake, yeye alifanya research ikaonekana baadhi ya mimea inayotokana hii ina 20% pungufu ya madini. Kwa mfano kuku broiler, kila mtu anafahamu, watu wengi wanapenda kuwala. Wana madhara kwa sababu yule kuku amefikia umbo kubwa kabla ya muda wake. Kwa kawaida kuku wa kienyeji kufikia ukubwa ule ukuta ni muda mrefu sana, miezi 6 na kuendelea. Lakini wale kuku kwa sababu wamelishwa dawa fulani hivi ambazo zinaweza kucheza na DNA yao, unakuta baada ya wiki 3 kuku anakuwa mkubwa. Sawa, utapata hayo madini lakini hayatakuwa sawa na yule kuku wa kienyeji ambaye amekuwa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukapata, lakini kuna madini pungufu unakuwa nayo ukimchukua yule.
Kwa hiyo kuna upungufu wa madini.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukawa labda tuchukulie ng'ombe wamechezesha. Kwa hiyo unafikiri na kunywa maziwa nitakuwa na afya njema, lakini kumbe kuna upungufu wa madini fulani ambayo yameondolewa.
Ndio.
Na kwenye vyakula ndo hii wanaita GMOs, genetically modified organisms, ambapo zinaonekana sehemu zingine wanajaribu kuzikwepa kwa sababu zinakuwa na madhara pia. Wakati mwingine imeonekana wengine wakizitumia, labda hata vijana wa kiume wanaonekana wanakuwa na yaani wanaota matiti na vitu kama hivyo. Sasa sisi kwa sababu sio madaktari na tunataka kufocus kwenye Biblia, kuna andiko hapa kabla sijaenda.
Ndio.
Sasa hivi dunia ina vitu kama AI na vitu kama hivyo na mambo ya fedha, yaani mkwanja.
Ngoja niangalie kama nina noti. Naona sijui noti yangu imeenda wapi. Hii hapa. Mkwanja huu.
Mm.
Hii imeandikwa malipo halali ya thamani ya shilingi 10,000, yaani malipo halali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hii hapa ni fedha, na tunaona sasa hivi tunaanza kutumia sana kwenye mitandao. Baadaye kuna nini, unamwandikia tu mtu namba fulani fulani, alafu anaonekana kwamba anakubali, na akienda mahali anakubali.
Ndio.
Teknolojia inatupeleka wapi?
Teknolojia hapo hapo tunakuja kwenye swala la blockchain. Blockchain kuna level tofauti za blockchain ambazo na zenyewe zinahusiana sana sana na teknolojia yetu, hasa sisi wa Afrika, kwa sababu sisi bado tunaamini sana kwenye hela ya kupewa mkononi, yani cash, kwamba naomba daftari, unatoa 1,000, unatoa nini, alafu lakini jinsi linavyoendelea mpaka kwenye zile nchi kubwa, unakuta wenzetu hela yani sio kitu cha maana. Ngoja nidadavue zaidi. Kwa mfano kwa Tanzania hapa, mtu ukienda kununua gari unaenda kutoa hela yako, si ndio? Unatoa hela ukiamini kwamba zile karatasi ulizozitoa ndio thamani ya nini ya gari yako.
Ya gari ile.
Lakini kwa wenzetu walioendelea kule hawaamini hicho kitu, yaani wenyewe wanaamini kwamba karatasi ni karatasi tu, ndio maana wanajaribu kuiavoid sana. Ndio maana sasa hivi vimekuja vimevumbuka vitu vipya kwenye blockchain 4 kama Bitcoin, Ethereum, sijui na cryptocurrencies nyingine huko ambazo zinatumika mbadala wa fedha ya wajaribu kukwepana na hilo jambo. Chukulia mfano nikuulize wewe sasa hivi hapa niseme uniuzie hili shati lako kwa shilingi 10,000, nitakupa 10,000, utanipa shati, alafu kesho tukatangaza kuanzia leo hela hamna kitu, hela haina kitu, haina thamani. Wewe utafanya nini ambacho unahisi kita kusaidia wewe kujiona una thamani tena na umeshaniuzia hilo shati?
Nitakuwa nimekula hasara.
Ni
Nitakuwa nimekula hasara.
hasara. Kwa hiyo
Nafikiri ndio maana kuna watu wanatumia vitu wanaita ma stock exchange, labda unakuta labda anakuwa anasema mimi nina dhahabu kiasi fulani, labda ninafikiri wenzetu wameona mbali.
ndio. Nahisi kwa nchi zilizoendelea sasa watu matajiri hawa wenyewe hawapendelei sana matumizi ya fedha, yani cash. Kwa hiyo mara nyingi wanatumiaga dhahabu, almasi, ila sana sana dhahabu, kwa sababu wenyewe wanaamini kwamba hata mkitangaza dhahabu haina thamani, kila mtu anajua kabisa thamani ya dhahabu, kwa sababu kutokana na utafutaji wake, tofauti na pesa ambazo tunajua hizi zinaenda Scandinavia, zinaprintiwa, zinaletwa huku baada ya muda fulani, wanatoa tena oda. Kwa hiyo wenzetu wanabadilishana namna hiyo kwamba haya jamani, nataka ninunue kitu fulani, kama anataka alipe chote, hatatumia hela kwa sababu yeye hela haiamini, aidha atakopa au atabadilishana. Kwa hivyo atampa dhahabu na nini ila.
Sasa vipi, unaonaje sisi Afrika huko ambao sasa hivi yani ukiletewa karatasi la kijani lile dola, yani unafanya kutetemeka namna hii. Kama una dhahabu unaachia, kama una maalmasi manini yote unaachia.
Yes.
Unatoa ushauri gani?
Ushauri kiukweli,
Labda kwenye mabenki yetu tuwe tunaweka dhahabu nini humo kama nchi zingine wanavyofanya.
Kweli nchi nyingine wanaweka dhahabu, wanawekeza. Kwa mfano nchi kubwa Bank of Spain, sijui Central Banks of America, huko zote zina dhahabu, yani akiba yao ni dhahabu, hawana maburunguta ya hela. Wenyewe akiba yao kubwa ni nini? Ni dhahabu. Kwa hiyo hata likitokea la kutokea, bado akiba yao kubwa ipo, tofauti na sisi. Kwa hiyo kama mtu unaweza jaribu kuwekeza kwenye dhahabu na nini, siku hizi kuna markets ziko kubwa, stock markets zipo hapa, ni wewe tu kuamua. Unaweza ukafanya forex, ukajifunza, ukainvest, ukafanya ukafuatilia kama cryptos, lakini sio lazima. Unajua teknolojia nyingine sio lazima ikuguse kama unaona, kwa sababu hivi pia vina hasara. Kwa hiyo kama
Kama hasara gani kwa mfano?
kwa mfano hizi cryptocurrencies haitabiriki, kwa sababu ni watu wanasema tu Ni hela ambayo haijagundulika, yani imetokea tu, hajui nani ameianzilisha na nini, lakini wenyewe ilikuwa ni kukwepa mambo ya kufuatiliwa fuatiliwa. Kwa mfano sasa hivi wewe ukawekewa bilioni 100 tu benki from nowhere tu, yani mtu akakupa bilioni 100, hauwezi ukaruhusiwa kuitumia hiyo mpaka uende sijui uka verify sijui nini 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 nini, afu ndo akuruhusu. Lakini Bitcoin yenyewe kwa mfano hizo cryptocurrency naweza nikakupa ukaanza kuitumia hapo hapo baada ya kupokea, unaona. Lakini sasa
Sasa si inakuwa iko kwenye simu au kwenye nani, hasa nitaanza kuitumia
sasa zile wenyewe unaweza ukabadilishana na mtu. Kwa mfano naweza nikwambia niuzie hii Biblia kwa Bitcoin. Kwa hiyo mimi nitakupa Bitcoin zangu, nitakupa wewe, sikupi hela kama hela. Kwa hiyo wewe ndio utaamua sasa hizi Bitcoin na mimi nibaki nazo au nikabadilisha. Ila na kwa wasiojua tu swala na Bitcoin moja ni sawa sawa na dola za Kimarekani 19,000.
moja ni 19,000.
Bitcoin moja dola 19,000 ndio.
Sasa turudi, maana kuna hii ni part 1, lakini tutarudi kwenye siku nyingine, tutatengeneza kipindi kingine, maana na mimi kuna vitu nimejifunza hapa. Mimi ninachofahamu kuongezeka kwa hizi au teknolojia hizi mpaka zimeingia kwenye fedha, maana tumeanzia kwenye AI. Nilikuwa nataka nijaribu kuangalia pale kama kuna kitu chochote ambacho kimezungumzwa kwenye Biblia, lakini sioni, maana nikijaribu kuangalia nakuta pale ambapo pameandikwa ya kwamba kuna mtu atakuja kutengeneza sanamu, ila ataipulizia pumzi, sio ataiwekea AI, na ile sanamu itazungumza wakati wao wa siku za mwisho.
Yeah. Yeah.
Na imeandikwa katika Ufunuo sura ya 13. Na katika Ufunuo sura ya 13, ninaomba watazamaji wangu muweze kuisikiliza vizuri, muisome yote, kwa sababu mimi sitazungumza kila kitu kwa sababu kulingana na muda. Katika sura ya 13 kuna vitu vinazungumzwa ya kwamba wakati ule sasa kanisa limeshanyakuliwa, yule mpinga Kristo atakapoanza. Na tunaposema mpinga Kristo au antichrist, sio kwamba yani atakuja anaanza kumpinga Yesu, sio, ila atajifanya yeye ndio kama badala ya Kristo. Kwa hiyo ndio huyo anaitwa mpinga Kristo, na yeye atajifanya kama Kristo, atawadanganya danganya watu, alafu watu wataamini, kwa sababu kutakuwa na vitu vingi atakavyokuwa anavifanya, atakavyokuwa anavizungumza, na kuna mifumo fulani ataifanya, na mingi itakuwa ni ya kiteknolojia. Nilikuwa najaribu kufuatilia katika Ufunuo sura ya 13 ya kwamba mtu yoyote hataruhusiwa kuuza au kununua kitu chochote isipokuwa na namba 666. Sasa ninavyoona sasa hivi ndiko tunakoelekea, maana sasa hivi pesa baada ya muda fulani, ninaamini kwa kutumia hizo bitcoin sijui nini na nini, tunaweza tusiwe tunazishika mkononi. Lakini pia tunaambiwa kwamba ili mtu aweze kuruhusiwa kuuza ni lazima awe na namba 666 kwenye paji lake la uso hapa, yani zitaandikwa, au kwenye bega upande wa kuume. Sasa wengine walikuwa nafikiria labda ni chipu fulani itaingizwa hapa, lakini jinsi ambavyo ukiisoma kwa makini hii ni alama kabisa itakayokuwa imewekwa. Sijui itagongwa kama chapa ya ng'ombe, hatuelewi. Saizi ya hizo namba Biblia haijasema ya, lakini itafanya utakapoonekana una ile namba, hata kama unatumia hizo bitcoin na nini, basi unaweza ukamhamishia mwingine. Una comments gani kuhusiana na hili?
Biblia haijawahi kusema uongo. Kwa mfano hao watu ambao tunasema watu ambao hawakamatiki kwa sababu wanatumia hizo bitcoins na nini, ni kwa sababu sasa hivi tu ni kwamba teknolojia bado haijavumbuka, ila huko mbeleni atatokea tu mtu ambaye atajua jinsi ya kuishika hiyo teknolojia ya Bitcoin, kwamba kutrack hii imetoka sehemu gani kwenda sehemu gani, kwa sababu sio kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo hakufichiki yani. Kwa hiyo hapa ni kujitakasa, kwa sababu kipindi hicho kitachofika, yani sijui ufanyaje kujificha, lakini kutakuwa na kujificha.
Maana mimi nilikuwa nafuatilia pale ulipozungumza hiyo AI wanaita jicho la Mungu au God's eye.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kwamba sasa kama nikipita mahali, yani picha yangu, kamera zilizoko pale, na sasa hivi hata mabarabarani huko tunaona kuna kamera wewe umespidi hapo, unaenda mbele, unaambiwa kwamba umepita kwa spidi.
Ndio.
Haya, mahali popote tulipo tuna simu zetu hapa, ndio tunategemea.
Ndio.
Usikilize taarifa habari, sijui ufanye nini, ni hizi simu.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana itakuwa ni vigumu sana mtu kujificha.
Ni vigumu sana. Sasa hivi tu hapa dunia sasa hivi ni vigumu kujificha. Labda tu baadhi ya nchi labda teknolojia iko chini, lakini kujificha sasa hivi hapana, yani hawasumbuki kutafuta.
Sasa zamani walikuwa mtu anafanya uhalifu kwa mfano Tanzania, halafu anafuga ndevu kubwa, halafu kama alikuwa ana mvi anapiga ile nini, ile rangi ile piko au super black, halafu anakuja ananyoa, anajaribu kubadilika.
Ndio. Ndio.
Alafu na walikuwa wanafanikiwa zamani kuvuka mpaka. Labda mtu tuchukulie kafanya uovu Kigoma, anaenda zake Burundi pale au Rwanda, au mtu kafanya uovu Arusha, anavuka zake Namanga pale, anaingia Kajiado, mara ameingia zake Kenya huko. Kwa hiyo kwa wakati huu sasa hivi itakuwa ni ngumu sana.
Itakuwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu ukiangalia sasa hivi system zote zinaanza kulink kwanza na mambo ya fingerprints hizi, alama za vidole gumba, vile vile nanili jicho, kwa sababu hata ukienda kufanya plastic surgery jicho lako itabaki kuwa jicho lako, hawezi kukubadilishia jicho. Kwa hiyo maeneo ya jicho haya, kwa hiyo kwa mfano hiyo God's Eye itapima tu, itapima umbali wa lens hapa, itapima jicho lako kutoka kwenye ngozi ya nje mpaka jicho, ndio inavyopima hivyo. Kwa hiyo kujificha tu sasa hivi ni vigumu sana. Sasa sijui utajificha wapi.
Maana naona kwenye hapo tukifika unaambiwa tuangalia kamera hivi, haya angalia hivi, kumbe wanatuangalia macho yetu.
Ndio, ndio.
Haya basi, wapendwa, tumefikia mwisho wa sehemu yetu ya kwanza. Basi nitaenda kumalizia kwa kukutia moyo. Biblia imesema kwamba tuyaonapo mambo haya yanakuja, basi tuchangamke, tukijua kwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo yu karibu kurudi. Kwa hiyo ni vizuri wewe kama baba au kama familia uwe unakaa na watoto, mnajifunza neno la Mungu kwa pamoja, unawajenga katika maneno ya Mungu, ili siku moja wasije wakalalamika akasema baba yetu alikuwa anatukataza kuokoka, baba yetu alikuwa anafanya hivi, ndio maana tunapata matatizo haya. Muda huo hauko mbali. Sasa hivi unaona dunia nzima inatishika, wakihofia. Imeandikwa katika Mathayo sura ya 24, kutakuwa na matetesi ya vita mahali mahali, na watu watavunjika moyo kwa kutazamia yale yatakayopata ulimwengu. Kwa hiyo sasa hivi watu unakuta wanahangaika. Inawezekana wakati mwingine, kwa sababu huku wakati mwingine watu hawafuatilii sana habari, lakini hebu angalia nchi za magharibi wanapo, oh, kwa nini yule rais wa Korea Kaskazini kaenda Urusi? Walikuwa wanajaribu kuzungumza nini? Mbona wamezungumza masaa 4 afu wanazungumza vitu vichache tu pale? Wanajaribu, dunia ina hofu, ina hofu, nyuklia ikipigwa itakuwaje? Mambo fulani yakitokea yatakuwaje? Lakini ninazo habari njema kwako mpendwa mtazamaji wa Tukutane Bethel TV, kwamba hayo wakati yatakapokuwa yanatokea, kanisa la Mungu litakuwa limenyakuliwa. Na naposema kanisa la Mungu litakuwa limenyakuliwa, sina maana majengo, nina maana wale waliomwamini Yesu Kristo wakatubu dhambi zao na kujitakasa, hao ndio watakaokuwa wamefanya nini? Ndio watakaosalimika. Wengine wote watabaki, na ukibaki ujue mtanange huu ambao tulikuwa tunauzungumzia utakuhusu, itakuhusu kabisa. Kwa hiyo jiweke vizuri. Kwa hiyo nikuombe, tulia mahali ulipo, ninataka uombe pamoja nami. Baba yetu Mungu wa uzima, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu zangu hawa watazamaji na wasikilizaji wangu ambao walikuwa wanasikiliza mjadala huu. Tumeanzia katikati, lakini Mungu tunaamini utaendelea kutuwezesha ili wakauelewe. Wanapoona maarifa yanaongezeka, wajue yalitabiriwa kwenye Biblia. Wanapoona vitu vinatokea ambavyo havina majibu, wajue vilitabiriwa kwenye Biblia. Basi msaidie kaka huyu na baba huyu Wakakujue wewe, wakakuishie wewe, wakakuheshimu katika maisha yao. Baba, ninatamka baraka katika maisha yao, ukaachilie furaha kwa wale wote ambao watakujia wewe na kutubu, katika jina la Yesu, amen. Basi ni mimi askofu wako Robert Chidundo wa Bethel Assemblies of God. Namba zetu za simu ni 0757400800. Hiyo ni kwenye WhatsApp. Halafu kwenye kupiga kawaida ni 0713470000. Nikiwa na mwanangu Enoki hapa anayempenda Bwana Yesu, tuwaambie kwa heri.